Alilazwa tarehe 6 Machi mwaka huu katika taasisi yetu ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa tatizo la mfumo wa umeme katika moyo ambao kitaalamu unajulikana kama chronic atrial fibrillation ambalo alikuwa nalo kwa zaidi ya miaka 10. Aliruhusiwa tarehe 7 Machi 2021 na kuendelea na majukumu yake. Tarehe 14 Machi mwaka huu alijisikia vibaya na akakimbizwa katika hospitali ya Mzena ambapo aliendelea kupata matibabu chini ya uangalizi wa madaktari na wauguzi wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete hadi umauti ulipomkuta. Kwa mujibu wa sheria mazishi ya viongozi wa kitaifa, nchi yetu itakuwa katika kipindi cha maombolezo kwa siku 21 na bendera zitapepea nusu mlingoti. Aidha, mipango ya mazishi itakuwa kama ifuatavyo. Tarehe 20, yaani siku ya Jumamosi, mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli utatolewa hospitali ya Jeshi Lugalo na kupelekwa katika kanisa la St. Peter pale Oysterbay kwa ibada na baadaye kupelekwa uwanja wa Uhuru kwa kuagwa na viongozi. Tarehe 21 wananchi wa Dar es Salaam wataaga mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli na baadaye mwili utasafirishwa kuelekea Dodoma. Tarehe 22 mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli utaagwa rasmi jijini Dodoma kuanzia saa 3 asubuhi na siku hii itakuwa siku ya mapumziko. Tarehe 23 mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli utaagwa pale Mwanza na baadaye kusafirishwa kuelekea Chato. Tarehe 24 ni siku ambayo wanafamilia na wananchi wa Chato na maeneo jirani wataaga mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Tarehe 25 shughuli ya mazishi kufanyika baada ya ibada katika kanisa Katoliki pale Chato. Siku hii pia ni siku ya mapumziko. Ndugu wananchi, kutakuwa pia kuna vitabu vya maombolezo ambapo watu wote watakaopenda kwenda kusaini vitabu hivyo wataruhusiwa kwenda. Taifa letu, na hatuna budi ila kusema Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe, na raha ya milele umpe Bwana, na mwanga wa milele. Lakini kwa Chato kutakuwa pale kwa mkuu wa wilaya patakuwa pana kitabu cha kusaini. Kwa Zanzibar ni jengo la zamani la Baraza la Wawakilishi na ofisi zote za wakuu wa mikoa na ofisi zote za wakuu wa wilaya Tanzania nzima zitakuwa na vitabu hivyo. Ndugu wananchi, baada ya kusema hayo, naomba tupokee kwa masikitiko msiba huu uliokuta taifa letu, na hatuna budi ila kusema Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe, na raha ya milele umpe Bwana, na mwanga wa milele umwangazie. Apumzike kwa amani. Amen. Baada ya taarifa hiyo, ndugu wananchi, sasa naomba mniruhusu kidogo nizungumze nanyi baada ya kiapo cha urais. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu Mahakama Kuu ya Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Omar Makungu, Jaji Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Zuberi Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar, Ndugu Bashiru Ali Kakurwa, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa viongozi wetu wastaafu, Mzee Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa awamu ya pili, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya tatu, Mheshimiwa Abeid Amani Karume, Rais mstaafu wa awamu ya sita pale Zanzibar, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu viongozi wa dini, viongozi wa vyama vya siasa mliopo, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Ndugu wa Tanzania wenzangu, leo si siku nzuri sana kwangu ya kuhutubia taifa, maana nimeelemewa na kidonda kikubwa kwenye moyo wangu na mzigo mkubwa mabegani kwangu. Kiapo nilichokula leo tofauti na viapo vyote nilivyowahi kula katika maisha yangu, tofauti na viapo vya awali ambavyo nilivila kwa faraja, nderemo, vifijo na bashasha tele. Leo nimekula kiapo cha juu kabisa katika nchi yetu adhimu Tanzania, nikiwa na majonzi tele na nchi ikiwa imetandwa na wingu jeusi la simanzi kubwa. Nimekula kiapo katika siku ya maombolezo. Kwa ajili hiyo mtaniwia radhi kuwa nitaongea kwa uchache na kwa ufupi sana. Tutatafuta wasaa mwingine hapo baadaye tuzungumze, tukumbushane na tuwekane sawa juu ya mambo mengi yanayohusu taifa letu na mustakabali wake na matarajio yetu ya siku za usoni. Mniruhusu basi leo niseme machache sana kama ifuatavyo. Ndugu wananchi, mtakumbuka tarehe 17 Machi nikiwa Tanga, kwa mara ya kwanza nilipata fursa ya kulihutubia taifa katika hali ya udharura na kutoa taarifa ya kifo cha mpendwa wetu. Nilitumia fursa ile kuwajulisha juu ya msiba mkubwa uliofikia nchi yetu kwa kuondokewa na aliyekuwa rais wetu mpendwa na amiri jeshi wetu mkuu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Nikiri kuwa si jambo ambalo nilikuwa nimejiandaa nalo wala kulitazamia. Ni jambo ambalo hatujawahi hata kuwa na uzoefu nalo wala rejea nalo katika historia ya nchi yetu. Ni kwa mara ya kwanza tumekuwa na mazingira ya aina hii ambayo tumempoteza rais wa nchi akiwa madarakani. Ni mara ya kwanza pia kwa aliyekuwa makamu wa rais kuapa kuwa rais katika mazingira ya aina hii.